Up and do my thing. I want to get into it, man, you know. Like a sex machine, man.
Hello, everyone. Welcome to the Sage be me podcast. Today I'll be your host, but the episode of the day will be kind of different than the usual that we have. Yes, we had a panel of guys, but we had some technical difficulties here and there. So the episode was divided twice. So we'll be having two episodes. One will be released today. The next one maybe after 2 days, because I have a couple of things up and running, and I'm doing my best to get the ball rolling. Anyways, tuko na like, okay, acha niwapatie a brief. Leo itakuwa a get to know each other. Difference ya get to know hii na zenye zinakuanga huko iko a bit different in the sense that itakuwa on your personal level. Once nimesoma the first question, utaget ku understand in which aspect are we going to get to know each other. It will be ile aspect ya tunakuja kukujua wewe kama an individual, tuseme something like your preferences, itakuwa something like kitu yenye inakufascinate, itakuwa something in the lines of tuseme tu it will be basically all about you. So kila mtu atakuwa akishare in the aspects of them. Sasa utakuwa ukiget, this person is different from me in this kind of way, this person is same from me, same with me in this kind of way. So episode ya leo itakuwa hivyo. We won't go through everything, but we'll go through a good chunk kwa ajili at least tumejaza room. Kila mtu ako cool na hiyo?
Yes.
Aya. Given the choice of anyone in the world, whom would you want as a dinner guest? Like it's like una host a guest, iko Sarova Stanley or whichever restaurant ungetaka. Sasa nani ungetaka akuje kuwa guest wako? Can be anyone, someone famous, someone who's not famous, even inaweza kuwa your relative. So tuanze na wewe, who would you want to have as a guest?
Si tuanze hivi nifikirie juu ni wengi. Nichukue ma CV zao nijue nani nitaacha.
Subira nafikiria.
Hebu sikia Travis anajitetea.
Eh?
Mm.
Okay, mimi ni wawili. Wa kwanza I think naweza chukua Wiz Khalifa.
Eh.
And then tupe mi Wiz Khalifa na labda Elon Musk. Eh?
Okay, interesting.
Mwingine ashachangamka.
Oh, mimi. Dad and yeah, dad.
Value ladder iko juu.
Mm. Mhm.
Oh, mimi.
Mm.
Hata mimi naweza chagua nani? Mwenye anakuja kwa mind sahii ni Steve Harvey.
Steve Harvey unakuanga nani? Ule mjamaa mwenye anaongea? Oh, the bald guy.
Yeah, the black dude, yeah. The one with the show.
Ukipara.
Mm. Mm. Mm.
Oh, ni moja.
Mm.
Okay.
Unaweza kajiongezea kama ungetaka wawili. So huyu ameweka wawili.
Mm.
Huyu hata amesema wangu mmoja, Elon Musk na probably Halle Berry.
Halle Berry. Halle Berry alikuwanga like the most beautiful black woman in the world
Halle Berry,
Yeah.
back in the day.
Miss World uko 1980 something huko. Ame break records mob.
Fine woman, very fine woman back in the day.
Aha.
Hata sahii bado yeye ni fine woman.
Mm.
Eh. Hajajiachilia.
Mm.
Unamaanisha nini kujiachilia?
Eh?
Unamaanisha nini na kujiachilia?
Wewe sema mtu wako.
Aache maneno mingi.
Unajua, sawa sawa. Mimi mtu wa kwanza Kwanza anaweza kuwa jamaa fulani hapa anaitwanga Ugezuje Ugezu. Anatoka Nigeria.
What? Ugezuje Ugezu.
Eh,
What the hell? Huyo anafanyanga nini?
like ni script writer, mnoma sana.
Ah. Ah.
Oh.
Alafu saa mwingine ni hapa Kenya, Pascal Tokodi.
Mm, okay.
Ah, Tokodi Pascal.
We, ni mimi peke yangu ndo sijui Pascal.
Hey, okay.
Eh.
Okay. Eish, we nimesikia tongue twister hapo na nikasikia new person I've never heard before in my life. So tunaenda kwa the second question.
Ah, hujasema yako.
Una guess?
Oh, mimi?
Eh.
Eh.
Mimi sina mtu mwenye ningetaka nione.
Ah, huwezi kosa.
Ah, it's a lie.
Ah, so chukue Belinda ndio huyu.
In the sense that sawa, sawa, I'll take Bella.
I move.
Ai, how?
Azi Mike amesema.
Aje, aje.
Because okay, mi sina huyo, naona vile ukitaja this person you feel inspired by them ama you put them like umemweka level yake, ama kuna vile unaweza kaita mtu like ukiona msee unasema huyu ni mhesh ama kitu kama hiyo, like you value this person.
Actually, mimi nimeangalia yangu si. Mine is basically what I can get from you ama what you can do together.
Sasa mi sinanga hiyo personally.
How?
Exactly, that's why you find it weird, but it's something that is.
So you don't have anyone you'd want to work with. You don't have any coder you'd want to do a project with. Hapo sikuamini.
None.
Kwanza kwa coding world hapo sikuamini.
None. None completely. Kwa ajili I don't know people in the coding field. Kitambo labda ningesema artist, but siku hizi I'm not.
Into art.
After ni discover like this artist anaitwa Logic. So if you've heard of Logic, ye kitambo alikuwa na get critique kama wewe, let's say you review his tracks. Ataona, hey, this person, kwa ajili ume critique the work, most artists ukicritique work yake anaona ni kama unamcriticize yeye, but when ni work yake umecriticize, sio yeye umemcriticize, unaona? So after nikamsikia akisema, I used to take it personally at the time, but I figured it out later that hani critique because hanijui, ana critique the work because anajua the work. So after that, that changed my aspect ya how I look at everything in life.
You don't want to be criticized.
No. Like, nitakuambiaje ndo uelewe? Sijui hawa watu, you get? I don't know them. So personally sina this specific person who I'd like to work.
You don't want to identify and do something like that.
Yeah, sina mtu mwenye ninge identify hivi na hivi at this point in time. Maybe in the future it may change, but at the moment ayuko.
Hapana.
Aya, we'll go to question number two. Would you like to be famous, and in what way?
Mi fame zi. Sipendi fame.
Open fame?
Vitu zangu ndio zitanipea fame. But me personally sipendi fame. Hiyo kujulikana sana eventually itafanya niishi maisha ya watu si yangu.
Mm.
Very very true.
So sitaki, najua eventually, but ni kama gari. You see, if I was driving, siwezi fungua dirisha mjue na drive, lakini naweza taka kudrive gari yenyewe mtu aulize, mwenye hii ni nani? Yeah, because kwa avoid tu hizo. Sitaki maisha yangu ikuwe yetu. So fame chini ya maji ndio bei. Call me fishy.
Mm, of course not.
Why?
Mm, of course not.
Beth, hutaki fame.
Me, I'm that simple girl.
More ulcers.
Mwenye tu mi nataka tu maisha ya indoors tu. Everything I do. If it's my money,
You use it indoors.
yeah.
Like you have a mall in the house.
Yani I should just have everything that I want indoors, not, you know. I don't want people to know me.
Hutaki kujulikana.
Hao ndio watu wanajenganga tunnels ndani ya nyumba. Anatokea huko.
Niliona Beth Mumias jana hapa.
Eh, kumbe alipita huko chini.
Alikuwa koma tu.
For me, I don't like fame, but sitaki kubrag, but at some point I know it will come, but I don't want.
She wants it but she's not ready.
No, really? No, I don't want. I'm a very secretive person.
Mm-hmm.
Sasa hapo ndio utaendanisha na fame poa, juu utakuwa unadanganya watu ukijiwekea secrets.
No.
Hi guys, sijui niko wapi. Yeah.
Zimi kwanza wao ma-influencers hunikatia sana. Hunishukia vibaya. Wananga content. Sorry to say, but me personally mi na feeling. So hata mi ni ile time maybe God akisema nitakuwa famous, I will
Unajua?
unaona hii nini? Ah, wase kama wakina Wyre, unaona venye wanga secretive chini ya maji hivyo.
Mm. Mm. Ila napenda fame.
Mimi, so me I like fame. Mi sina issue.
Yeah.
Naweza taka kuwa famous in terms of mtu mwenye anaweza speak life to people ama kuinspire wasee. And of course modeling na acting, so yeah. Mi napenda fame. Mi sina issue na fame.
But unajua yako ni easy, it's already uko kwa inaitwa ni spotlight. Eh, so yako is easy.
Glass.
So fame in terms of ya kuongelesha watu aje?
Like kuinspire people.
Oh,
Kama si
Yeah, like
ameelewa.
kuinspire people
nikikuwa famous naweza
Yeah. Ah.
kwa art.
taka ikuwe for that. Isikuwe tu about mimi tu kukuwa tu mimi watu kunifuatilia. As much as itakuwa hivyo, but na believe bado naweza fanya both.
Mm.
I feel it's possible.
Okay.
Mimi naye sijui aje. Sijui.
Uko kwa fence.
Because actually huwezi sema, siwezi sema like sitaki fame. Na labda fame yenyewe ndio inakutafuta.
Mm.
Unaona? So huwezi sema hutaki. But venye amesema, better ikutafute tena.
Haikupatage sio uitafute.
Sio uitafute because ukiitafuta
Naweza overload.
ndo una end up ndo unapatanga wasee wame
Haitakaa.
Akili inaruka hadi.
akisha anakuwa na that much pride, so ana embrace that, so ana lose hiyo humanity.
Oh, ni ile unataka kuwa that image so much you forget yourself.
Yes, unajisahau. I think kuna time ingine pia nilikuwa naona nani, nilikuwa na watch Peterson akihojiwa, like hiyo kitu pia ilikuwa imemuaffect, like hadi familia yake ilikuwa imeanza kuvunjika because of fame.
Nani?
Peterson. So yeye alikuwa ameanza ni gospel artist hapa Kenya.
Oh, no wonder.
So
Wow, child.
Hey, guy.
ye wakati alianza alipata tu fame in the first place, like hadi alikuwa anasikiza bibi yake kwa nyumba, vitu kama hizo, unaona?
Mm. Eh, sio uko na kichwa kubwa bana.
So yeah, so fame ilikuwa ni kaa ina basi akajiknock, ndo akajua ya kwamba si lazima, wacha hiyo fame yenyewe ikutafute, si wewe uitafute.
Mm. Interesting. Mimi personally, I nitasema nini? I'm okay with being famous. Sitaki in the sense that whatever I want to do, it might lead to that direction. So ni ile like umeiona ile like sina option. You get that? Like sina option, you must get famous in order to achieve your target. So ni ile like initially nilikuwanga naikata, but ikafika point unabidi kuna vitu zenye unabidi tu umeaccept tu peke yake roho safi. So I'm okay with being famous, but in what aspect, in which way would I want to be famous? Nikuwe famous ile design yenye Only the few people high up ndo wananijua. Seme kama the advisors to the advisors wa watu wa biashara. Sasa mimi ndo niko hapo hivyo. Those are the few people that know me. In that kind of window, personally I'd like to be famous. Si kila mtu ananijua, but wale watu significant ndo wananijua.
Specific. Specific things.
Exactly.
Sijui namba tafadhali.
Unataka glass. Glass.
Sitaki.
Chukua.
No diabetes glass.
But kama watu significant wanakujua, si the chances of wewe kuwa famous bado iko high.
Eventually ita spill down.
Itanini tu bado.
Yes, kama nimeshakufa or something, but it'll take your time kabla nijulikane.
Sure. So tuseme kama businessman fulani umekaa tumebonga tumebonga then niko kwa nyumba.
Kwanza
Kwanza inawasha
Niseme thanks to you.
naona kwa hiyo ni ya Sage, hebu kwanza hata niulize kwanza.
Si mimi niko kuisha wewe.
Quorum gani ina qualify kuwa famous?
Ati?
Quorum gani ina qualify kuwa famous? Like namba gani ya watu?
Ina qualify mimi nikuwe famous?
Yes. So that you are famous, eh? Unajua being famous, unajua like tuseme umesema ya kwamba some specific people, huh? Kwa specific maybe aspect, si ndio? Hapo ndo unataka kuwa famous. I don't think kama that's being famous in the first place. Ndio maana nimeuliza kwani unahitaji quorum gani ndo ukuwe famous? Unaona?
Or what's the criteria that makes you famous?
Like, yeah, like okay, let's put it an example of kwa familia yenu mko 100.
Like a specific number. Tuseme tu okay.
So this means you're not famous because wewe ni member of family. You are wewe si famous.
Unajulikana that 100 people.
Aha. Unajulikana kwa hao 100 people. But what is being famous?
Okay.
Unaona?
I was thinking hiyo si ni kujulikana because of a thing. Hiyo ni kujulikana because of a particular purpose that wewe pekee ndio inaonekana ndio gwiji wake, wewe pekee ndio mjuajua yenyewe kwao kwa the whole 100. Sema kwa the whole 100, lakini ni family big.
So unajua where fame comes in ni sasa venye umetaja hivyo, that's where fame comes in.
Hey, buda.
Anasema huyu msanii anajulikananga kwa matanga, yeye ndio hutupikia food.
Kitu kaa hiyo.
Unaona?
Fame yako ni ya.
Aha.
So that means everyone is famous in their own way.
In one way or the other.
You can create your fame basi.
Actually, yeah,
But now hii aspect yenye tunaongelea ni kama tumeiweka kwa ile mind ya the world, eh?
tunamaanisha ile widely known, widely known.
Worldly. Yes. Ndio maana nimeuliza unahitaji quorum gani ya wasee ndio ukuwe famous? Ama platform gani unahitaji ndio ukuwe famous?
Inaongelelea in the aspect when we're talking about hiyo, tunaongelelea about widely known. Si hiyo like hiyo ya ati exactly ati ule ndo kijana mwenye
Yeah. Ya kujulikana kukula sana.
Petty fame.
alikuwa anapigwa maji akiwa high school. Kwa ajili ya high school, I remember there's this guy. He was an interesting guy. I think tuliingia, it's either aliingia a term after me, my third school, ama tuliingia the same term na yeye. So what happened ni aliingia, hakukaa hata wiki moja, kaenda kejani. Sijui issue ilikuwa gani, akatuma nyumbani. Akarudi, kulikuwa na issues shule, it was before we actually striked. Issues, akakuja akaanza kwa nini, akaenda Keja. Sasa kurudi hivi tena, anasikia vijana wanachoma wamechoma dom. Akaanza ku like watu walichoma dom na kukuanga na psych. So akaanza kuchachishia wase Keja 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 Keja. So before hata hiyo day ifike, nickname yake ilikuwa Keja.
Keja.
So this guy was famous kwa ajili yeye ni mse wa kuishia nyumbani.
Kama Muthomi.
Apparently hata hakukaa one time in that school, akaishia
Yeah, pia ina depend.
Hata Muthomi alikuwaga hivyo.
Unaweza kuwa tu famous within one minute.
Hiyo msikachana nayo.
It was interesting. It was interesting. But that guy alikuwanga tu charismatic in the wrong kind of way. Like, you get what I mean, eh?
Beautiful demon.
Aya, the next question. Before making a telephone call, do you ever rehearse what you're going to say in that call? You see, you've ever found yourself like, nitasema hii na hii na hii na hii. If so, you rehearse. Why do you rehearse?
Yeah, mi rehearse. Ita depend. Kuna ile wasi rehearse, yon direct. Ukiona nikirehearse, guy, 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 guy. Either you're going to get the best lie ever. Hapo vile nitakudanganya hata hiyo itakuwa uongo. Ushaidanganya mtu hadi you even believe it. Hiyo lazima rehearsal ama business. Wakati kuna kitu serious nataka kuongea. Yeah, I think those two things. For cover up and for
Blow up.
yeah, for blow ups and cover ups, yeah.
For me, kurehearse, not all the time. Maybe, for example, kama I know nimekosea mom ama dad. That's how I'm going to rehearse because those people are psychologists. So they can tell when you're lying and when you're not lying. So
So una make sure uko in.
So una rehearse kusema ukweli?
you know the way you put you put the message.
Yeah, the tone and the mess, yeah.
Yeah, because of course they'll just read between the lines and tell you, Beth, you're lying. You just have to say the truth. So yeah. Or maybe if I'm preparing myself for an interview the next day, or if I'm not ready for an examination and I just want to copy and paste. So I'll first rehearse it. I'll just write what I want and it will automatically stick in my mind and I'll just go and copy and paste whatever I've read. Yeah.
Stupid. For me to depend first, kama ni msee mbigi kunishinda, as in itadepend na respect yenye nimemgain. For example, kama ni msee nataka kitu kwake, acha nipatiane tu example yenye ina make sense. So kulikuwanga, there is this man mwenye hufanyanga business, he's a businessman. So I wanted to ask him for something. Mazee nilirehearse hadi text, una rehearse kuandika text.
Natype, unafuta.
Then at the end of the day uko zile za, the least he can do is to tell me no or yes or wait, you get. So unapatanga most of the time uko zile za, kama niko mse nitamwambia hivi na hivi na hivi. Then unakona, then unajirudi uko zile za, so hata akisema no, yuko mbali na mimi, so nini ita happen? But wasee ka Mike, I don't rehearse. Yes.
Jibber jabber, yeah.
And 99 others. Like him, I don't.
Me, ina depend na situation and who it is. I do rehearse. So sometimes it's 'cause nitry kuavoid, kuna some awkward silence inakujanga ukiongea na mtu kwa simu. Like saa mmenyamaza, mnaongea then mnanyamaza na credit inaenda. So I try to avoid that. Also, maybe ka ni kitu professional. Like, na try kutafuta words zenye ziko polite, at the same time ikuwe direct. Yani, yeah, if it's professional ama in terms of friends na hiyo kusocialize, hiyo awkward silence.
Noni is a liar, like me. Don't be liar.
Mi naye siwezi rehearse. Hiyo ni ukweli. Ati siwezi. Kama nitakucall, nitakucall tu. Kama sitakucall, sitakucall.
Na ukiwa na deni ya mtu, au rehearsigi?
Conversation itaflow.
Ah? Nikuwa na?
Ukiwa na deni ya mtu, Umepata miss call zake nne, umepata miss call nne, au
Den. Siwezi rehearse. Kwa sababu nimepata missed call.
hakuna vile uta
Sasa hakuna haja ni rehearse kwa sababu at the end of the day ni deni. Haitatoa deni. But kitu namwambia I don't sina do.
utamwambia wewe sina.
Yes, nitakwambia tu. Si, unaona hiyo ni kitu najua ni deni anataka obvious. Mind yangu inasema ni deni yake anataka, si ndio? So akicall in case ni receive ama nimpigie, namwambia, "Hey manze, nimepata call yako. But saa hii sina hiyo do. We can do this and this." Sasa hakuna haja nikuje chini ku rehearse, yeye tunajua namdanganya, yeye tunajidanganya mimi mwenyewe. Because at the end of the day, yeye hajui mind yangu.
Eyo.
Hajui.
Bembelezaga mtu hadi anakupea deni ingine.
Hajui mind yangu. So hata nikudanganye, nikaa najidanganya na alafu isitoshe venye tu Esi amesema.
It's through phone.
Ni simu tu at the end of the day.
Ni simu. Eh? But ingekuwa ikiwa ni kama presentation like tunaenda kumeet, hapo ndo unaweza rehearse.
Mm.
Unaweza kaa urehearse.
Tena umeshai rehearse kwenda date?
Na sasa
Date. Lazima.
bit curious how? Maybe kani crush wako
Ah,
Na nani ashai
finally amesema yes,
you have never
rehearse nini?
eh.
nini ati?
Nani ashai rehearse conversation na crush? Like kwa phone sasa.
Oh, ndo sasa uende the main one.
Sijui.
Mm.
Ah, zi.
Ah, ja.
Like kwa phone.
Unaona acha tuiweke ni kama story, kupiga story na msee, alafu anakuambia hebu nipe story.
Eh.
Mwambia like nikupaje story? Story comes tukiongea, hiyo kitu naongea ndio italeta, ndio ita build up
It's a conversation,
Story.
story ingine.
not a talk.
Hakuna ati nikupee story aje sasa.
Sasa mnadealingi aje na wale watu wa kukwambia niambie?
Alafu mwenye na kaenda amekupigia alafu anakuambia
Trust me not.
Oh, huyo. Ah, huyo mimi najua huyo unamwambia wewe si nilikwambia jana.
niambie.
Nini?
Jaribu nifanye hivyo.
Basi ishaanza.
In the next 2 minutes tutakuwa kwa status. Hiyo si ni upuzi. Hello, hey, mambo, poa. Uko aje my friend? Hiyo sasa ni nini?
Serious? Hiyo ni poa. It's engaging saa
Na kama ni wewe ndo
It's
zingine.
unapiga simu unafaa umake sure uko na kitu ya kusema.
engaging but now atu so niambie na umepiga phone.
Usiulize ati niambie na ni wewe ndo umepiga. Surely.
Ama wale wa ati hello hello. Ye amesema hello, kasema hello. So una expect aanzishe conversation.
Yeah, conversation because ameanza.
Hello tena.
So kwa zile za okay.
Alafu anakuuliza uko aje?
Uko aje? As in, mi naambianga tu mse niambie. As in, go straight to the point. It's a turn off.
Yeah, yes.
Sure.
Yeah, it's a
Yeah.
Si credo unaogopa ishe.
turn off.
Ni kweli zi.
As in, as in.
Si credo unaogopa ishe.
Eh.
Ati ongea haraka, ongea haraka.
Alafu pia the reason as why nimekwambia si rahasingi. Mimi naye hadi ukinicall, ukishasema tu tukishamalizana sawa pale mwisho nitakukatia tu call.
Yeah. Mm. Serious.
Yes, huwa nakata.
Basi mimi niko lenient.
Like singojangi kama umenicall ati wewe ukate, lazima ukate zi.
Hamjapatana na hao majamaa wanakupigia kutoka Kamiti?
Alafu sana najikuta nimeshakata.
Ah, umebonga nao.
Eh, wanaanza kukwambia
Eh.
Mi naye nakatanga, sigojangi iendelee.
Ati mwenye amecall.
Serious?
Wallahi.
Yeah, hata pia mimi siku hizi.
Mi ongea nao hadi nauliza leo mnapika.
unapiga story bana, unakaa hapo unapiga nao story vibaya sana.
Kuavoid kumtusi nakata tu.
Eh, basi uko unatriggeriwa hivi kitu kidogo tu.
Eh, grenade.
Hey, I can imagine bana.
Ah, mi ubonga nao. Mm. Ama nilikuwa nabonga nao. Siku hizi hawanipigiagi.
Ulishajua.
Eh, sijui kama waliona M-Pesa message zangu kuja kwao.
Lakini machali naonanga machali ndo rehearse like when it comes to kudate, like going on a date. Mna get nikisema going on a date?
Hiyo rehearsal inakujanga time na labda na
Eh. Like hadi inakuanga tu evident. You just know this person is amerehearse sasa kenye anakuja kwa eh.
Hii. Yeah.
Kukwambia.
You'll just know.
acha nikwambie siku ingine utaendea msee mwingine alafu akuangalie tu hivi. Hiyo rehearsal yote
Inapotea.
itatoroka.
Unasahau.
Itatoroka hadi utakuwa sasa unaanza hivyo.
Unaanza so okay.
But ukienda tu kaa uko zile za whatever may come.
Eh. Yeah.
Hey.
I think rehearsals need your expectation.
Hivyo hivyo, yeah.
Eh.
Hivyo tu.
Una expect to go well, so lazima u play well.
Una expect.
So utado according to what well ni yako.
Yeah, true.
Okay, personally, kawaida I don't rehearse. Kwa ajili most of the time unapata mtu mwenye unapigia uko comfortable with. But since late last year nimeanza ku link up na watu wenye they are doing things zenye unaona these people are successful. So ni ile at the back of my head sijui nini ina happeningi, ina get triggered. Unaona huyu mtu ni mtu successful, there's a way you should talk to them. It happens. I figured ni insecurity or something.
Mm.
So nikaanza kuona ukipigia mtu kama huyo ni kama like uko na huyu crush ama kitu kama hiyo. It's all in the same. Ni vile hii inaweza kuwa in the business aspect na hii inaweza kuwa in the relationship aspect ya kama ni you get what I'm saying, yeah? So both ni security in the sense that this guy is much more important than me with the air quotes. Na huyu mwingine, hey, I really like this girl, ama this boy, I don't want kujieka in a picture zenye yeye singetaka yeye anione. So The reason why ya hiyo insecurity ni more on self doubt. Kama si self doubt, I don't know another way that I can point it out. That's the major reason why nili find myself nilikuanga in that kind of a shoe.
What if ni environment?
What do you mean environment?
Tangu kuwe mtoto, si unajua behavior yetu yote tumetoa from the people who brought us up. Na tumekuwa tukiona hadi uncle wako akiona mtu fulani, mheshimiwa.
Mm.
Ana buda yako, sa. So pia naturally anyone who ako na stars kiasi ama ako na mnaitagaje hizi levels kiasi, you naturally go like, yeah.
Ndio hufanyika. Hata nikitoka hapa saa hii na do niende home, mzee ataondoka kwa kiti.
Ah, my
Like kaa chini, so long as anajua uko na do, kaa chini. So watu wamezoea tu hivyo
So ni natural. Power iko na effect yake naturally.
sana.
Si ndio?
It's tricky. It's a tricky one. And that's a whole conversation in its own, kusema kweli.
Juu hizo ni effects tu za power. Utapata saa zingine unafunguliwa mlango. Imagine. No, so I think
Hata ukisema joke, hata kama si funny watu wanacheka tu.
At the end of the day bado
Siko natural.
unaambia, na hata kasi,
Wanacheka tu.
you're like, niggas, that wasn't funny, but they have to.
but it's kind of tricky looking at it in all different kinds of aspects, so unaona tu ni tricky, ni tricky.
Juu inacheza na subconscious, sio unataka kufanya hivyo.
And hence ndo nile nika hand it down to insecurity at the end of the day. Kwa ajili mbona huyu aitwe mheshimiwa na ule mwingine aweze kupokea special treatment. Kama si hivyo naweza kasema ni, for lack of a better word, ubaguzi.
Hapana.
Like unabagua this person with the other person kwa ajili huyu jamaa ako na pesa.
Si ubaguzi. Ni ubaguzi kweli? Example.
Iko na nini, like it's much deeper than
Leo nimeenda ushago. Gateman nimempea punch. Just for the sake of it, si ndio? Niachie ka kitu umempea punch, si ndio? Then mwingi kuzo amekuja, niachie ka kitu. Si unajua lazima watu wanishe hivyo. Kuzo ako zile like, niko ndogo next time. Then happen hivyo leo, kesho, kesho kutwa. Si eventually watch hata ipenda huyo kuzo mwingine juu yeye anaga kitu. Lakini mimi hata gate itakuwa nafunguliwa mbio juu.
Eh, unajua venye atacheka
Unajua.
Sio ni ubaguzi.
Hiyo si ubaguzi.
Si ubaguzi, ni
Ubaguzi.
Ni ubaguzi at the end of the day.
favorism.
Si hiyo ndio ubaguzi?
How?
Si ubaguzi.
Yes, hiyo ndio ubaguzi ni Kiswahili.
Eh? Oh, ni Kiswahili na Kizungu.
Yeah.
No, na naturally nime uni respect more than ule.
Bado atabagua huyo mwingine at the end of the day.
Through do. Through pesa. Really?
Hata like let's tuchukue in the sense that huyu ni first born, huyu ni second born, huyu ni third born.
Okay, yeah.
Si kuna favorite mmoja? Si au wengine watafeel kama wanabaguliwa, huyu ndo anachaguliwa.
Okay.
It's
Beth amecheka. Kuna
But
Unabaguliwagwa ama ndio unabagua?
hata hivyo acha tuitoe kwa wochi. Wewe tu, hata mimi. Do you think nita like okay, si ati si respect huyu mse mwingine. But of course kuna venye nitakuwa na heshima kubwa kwa huyu msee ambaye ana, of course.
kwa huyu mwingine kuliko huyu.
So niyo heshima inatoka wapi? Ni natural, as in, is it caused? Is it natural?
It's caused.
Imekoziwa because yeye kuna kitu yeye
Then if it's caused, akubagui.
Jiulize mbona if you go to a restaurant, tuko na best yetu mchinese, tuko na wachinese wawili.
Ni effect.
Treatment gani tutapata kwa ajili tumeenda kwa hiyo restaurant na ni kitu tuseme something kind of high end? So watu alafu ni hao wa Chinese ndo wana pay bill.
Tunaweza ambiwa labda mizigo zimewekwa huko chini tupeleke huko. Inakaa errand boys. But jokes aside. Yeah, most probably.
yeye iko caused.
Most probably. Yeah, mi nime experience ubaguzi first hand, so yeah. Hizo vitu ziko.
Hizo vitu hapa, hizo vitu hapa.
Because you are black. Unaenda mahali kumejaa Waarabu.
Si mwenyewe unakaa Mwarabu.
Not cool.
Huh?
So mimi nakamada.
Ah, hizo dengo umechapwa na jua wewe. Kai ilikuwa inafika 7 jioni napotea, sionekani. Giza.
So our next question is, what will make a perfect day for you? Ile unasikia tu like
What? Hey.
Ah, yes. Hiyo mimi najua. Najua. Perfect day yangu nifanye project nimekuwa nikitaka kufanya na nimalize vizuri. Na itokee poa. Sawa? And then ni make sure plug wangu ako super available na amecheza kaa yeye. Then I get some nice snacks and good music. That's my perfect day.
My perfect day. Seated, where? What can I say? Let me first visualize.
Idly.
My perfect day would be I'd go to somewhere quiet. Equal, let's say, a garden somewhere. Then I do a solo picnic for my own self. Then I have a book that I'm reading. Yeah, and some music, the background.
Ka BT, speaker hapo nyuma.
Yeah, and it would also be worthwhile if maybe, if I get company or not.
Situmie successful
Yeah, si lazima najiweza.
It has to happen. It has to happen.
No, it doesn't.
Hey.
We.
My dear, well.
Mi nimefika hapo kwa najiweza.
Oh, really? Najiweza.
Solo picnic.
Technology.
Okay.
Well, for me first, nikiwa peke yangu. Inakuanga heavenly. As in nikiachwa tu kwa nyumba peke yangu, nifanya tu maneno zangu. Niache kwa nyumba, nisome kitabu. Alafu nieke tu ngoma za Guardian Angel. We,
Kwisha.
tutakatika.
Na style gani?
Ati zote apart from bongo inakuanga na style.
Miondoko, miondoko.
No, any style.
Miondoko.
Ama ukinipeleka tu kwa camp, like kwa kichaka tu mahali, hala utakuwa umenisaidia.
Kichaka.
Kwa kichaka tu mahali.
You better paraphrase.
Nilale kwa tent with a sleeping bag.
You better paraphrase it.
Oh, like camping hivi, eh?
Kwani mko na vitu bana.
Yeah, lakini nikijipeleka hiyo solo, unaita solo what?
Miondoko ni nini?
Solo picnic.
Naweza jipata na mimba yangu.
Au unajiseti hapo kwa kamera, una pause.
I know.
Kujipenda sana.
Mrudi hivi.
Okay, nice, yes.
Wait, Travis, miondoko ni nini?
Miondoko.
Mko wa bongo.
Movements of today.
Oh. Inadansiwaje?
Movement tu itadepend na ngoma na umeweka nini ndani ya mwili
Kujuangi hivi.
Mbona naona ananichocha?
saa hiyo. Bora eh?
Nikumbushe nikuonyeshe tukimaliza.
Bora kichwa iende tu hivi, alafu mikono inafanya hivi.
Bora tu yani tukue tu na movement fulani.
Ushaona hizo videos zenye watu like kama ni Friday mood then watu wana dance dance watu
Ni hivyo tu.
Miondoko.
different in a funny way. Ushaiona? Ni venye sina.
Kwanza this fat guy alikuwa na dance walai. Walai hadi storage ilijaa mbio.
Ai.
Don't get it.
Ya watu wana dancingi.
Hiyo song ya miondoko.
Hmm?
Hiyo miondoko.
Kuna ngoma inaitwa Miondoko?
Mm.
Kale ka dance, inaitwa kale ka dance.
Kuwa serious.
Eh, miondoko.
Kuna?
Eh,
Ala, mi sijui hiyo.
Sinakuanga iko hapa.
ala.
I thought naishi Nairobi.
Basi kuna tu kapati kamoja kenye napenda kwa hiyo song. Kanasemanga toa kofia na mkono wa kulia panguza kihara. Hiyo basi ndo napendanga sana kwa hiyo. Like watu wanaimbanga vitu zingine huku nje.
Ya kwanza juzi tukiwa studio.
Kenya Kenya.
Ni ngoma inaitwa Tuk Tuk, mtaisikia tu.
Tuk tuk.
Mtaisikia.
Alafu watu waanze kusema play Kenyan music, honestly. Really?
Yeah, it's awesome. By the way, it's awesome.
95%.
For real?
It's awesome. Kwa sababu unaona bongo music is about love, si ndio? South African music is about hype.
Mm.
Tuta mention Uganda. Those guys
Wako on top
Wako tu.
guy, we hebu utatoa hiyo kwa ni nini wasinifuate.
mbaya sana.
So Kenyan music, it's about
Ushira.
now you see, unaona hiyo silence.
Usherati na bangi.
Unaona hiyo silence ni juu hatujui culture yetu.
Usherati.
Ile day tutajua culture yetu, tutai appreciate.
Mm.
Sasa we are a culture. Si ati tutajua culture yetu.
Culture yetu tulikuwa tunaijua ilikuwa genge music. But somewhere down the line something happened.
Ikachange.
Ni venye hawana content.
Content iko.
Like if you sasa unajua ka ni gengetone, msee ka hajaiba bangi,
What's content?
Mm.
anaimba kuhusu sex.
No.
But to be honest, zingine pia ziko offensive.
No. Nikupe gengetone tatu hazina drugs.
Eh?
Nikupe
Iko?
Ziko offensive some of them.
Yes.
No.
Yeah.
Like inaweza trigger wasee.
Ah, sana.
No.
Offensive sana.
Inaweza trigger wasee
Hii.
Sana sana.
vibaya.
Nikupe tatu ambazo hazina drugs na ni genge tu. No,
Mm.
Sasa sikia umesema hiyo ndo
no, no, si genge tone.
Not all of them, some of them.
culture yetu, but unasema utupe tatu, like three, three.
Tatu. Na sisi tunataka 100.
Najua, yeah, three
100 and
Yeah, it's because we are
So
kidogo.
fixating on the negative.
Mi niko na swali
Mm.
no.
kabla muendelee.
Ni okay, ni ngoma ngapi za TZ super chafu?
Mm. Mm.
Zuchu suga su. Wey, hiyo pia uedit.
Ni ngapi?
Oh, sukari.
Ni chache hata kulingana na zenye at least ni ziko sawa.
No, as in chenye
uko sure?
Ni chache, si kama
najaribu kusemaje, wale wase tunawapenda sana pia wako na ngoma chafu. But we don't mention them
Yeah, true.
okay.
while going against them.
Mm.
Lakini sisi pia tuko na ngoma poa, but we never mention the good, we only fixate on the bad ones. So
Mi niko na swali moja
Iko
tunajichukia.
kabla muendelee.
50-50 basi.
Mnasikizanga a lot of watu wanasikizanga kama si wewe. Watu wanasikizanga a lot of music from the USA.
Mm.
Yeah.
Zina penetrating hadi huku. Like hakuna content.
Exactly. Pull up, pull up with a stick.
Cardi B hakuna content, uangalie rappers hakuna content kwa ajili it's all
Kuna content.
Sasa si hao ndo wagenge huko.
about.
Eh.
That's why siwezi mi wasikiza.
Waganga momoka.
Like hakuna venye nitacompare Cardi B ama nikuje na Shania Twain.
So hata ukisema
Siwezi waweka pamoja.
Mm.
so hata
The boots don't match.
'Cause kitu anaimba ni kitu ingine tu yenye hata hai make sense. Heri nisikize huyu mwingine.
So hata ukisema ati, "Oh, Kenyans hakuna content," explain Cardi B ama there's this Doja Cat ama like it's the same
Mm. Hakuna content bado.
Hakuna, bado hakuna.
thing.
Vile tu hao wameoga sana in a way, so
Sasa that's why hata ukiangalia
but it's the same
What's content?
that's why nimesema like hao wasee wanaimba, ndio maana unaona sasa umesema culture yetu ni genge, but hiyo genge yenyewe, gengetone yenyewe, sustenance iko wapi?
thing. Mm. Mm.
Because wako tu na vitu mbili za kuimba. Unaona?
No, si ni mo.
So unajikuta kwamba hadi msee ameanza tu juzi, example ya The Epic, ameanza tu juzi kuimba, but at the end of it all, okay, tuseme okay kulikuwa na differences kati yao, but then mbona wewe usiende ukiendelea?
Mm.
Unaona? Mbona usiende uendelee kama mko na differences kama group? Enda uendelee basi.
But individual difference cannot, haiwezi kuwa ndio.
Aha, so sasa ndio maana nakuambia hao wasee walikosa kitu ya kuimba because wanaona nikawa tumeimba kila kitu.
Mm.
Okay, tuongee kuhusu Jua Kali, Kwa Heri.
Kani ni
Mm. Uh-huh.
Hiyo ni genge.
Mm.
No drugs.
But genge ya kitambo honestly
No sex, no nothing.
Za kitambo zilikuwa
ilikuwa way better than siku
yes.
better.
hizi.
Za kitambo ni wangapi walizi support ndio hadi leo zikue?
Maybe that's,
Exactly, now that's the point najaribu kuwa show. We've always had the best things but we never support them.
yeah.
But wao mbona wamesimama mpaka sahi?
Tunaangaliaga tu ubaya wake. Kusimama zi.
Like wamekuwa kwa industry from all that time.
But Jua Kali saizi ameanza ameingia hii side, the dark side, for lack of a better word.
But kuna swali hujanijibu.
Unaona
Content ni nini? What's content?
content.
Ukisema huyu ako na content na huyu ana content, ni juu content ni nini?
I guess
Seme it's more of like hii iko interesting, ina capture my attention.
So it's biased.
I guess me I feel content is the impact it makes on someone.
Very, very true.
So content is biased. Chenye impact itakupea si impact itapea huyu.
Mm.
So huyu si lazima apende yako.
Yeah.
So iko haimaanishi chenye huyu ana apendi hawezi sema yake si content basi.
So hauwezi sema gengeton hatuna content.
Content iko, but unajua pia hata ka hizo gengeton kuna watu wana relate na hizo content.
Eh. Hata hiyo ngoma ya sex, hata hizo ngoma za sex na drugs utazitoa kwa bongo,
But si ya kila mtu.
Karibu endelee kwa nini?
utazitoa kwa za US zimejaa. Wap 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 wap.
Kuna mse alikuwa anasema, sijui ni nani alikuwa anasema, oh, alikuwa anaulizwa about Kenyan music. Alisema hakuna difference na sisi na Tanzania. TZ wanaimba about love but in a Kiswahili version. So una get hawajui hakuna difference, ni two words.
Ni Sheng.
Kama ni usherati wanaimba about usherati, but
Ni Sheng.
Eh, inama kidogo.
ni bongo exactly.
Inama kidogo paka sijui mate nini.
Ndio hiyo, but wanaimba na Kiswahili, so yeah.
Exactly.
Ni vile watu wakisikiza
Tujipende wa Kenya.
Si hadi hatujipendi, in fact tunajipenda.
gengeton unaona it's like really graphical,
Tunajipenda.
As in,
as in kwa ajili
Lakini ya Kenya
au hiyo picha unajua hakuna hata
imetumika na hii lugha.
Tunajipenda.
But truth be told,
kunini.
But unajua kitu tunajiuliza ni mbona Nigerian music inakuja like ina
Gengeton ilianza super graphic. Super graphic.
You know, overshadow.
take over hadi hapa Kenya.
Mm.
Aje and how?
The listeners are the problem.
Mm.
Not even the listeners, the players.
Not the listeners alone.
Wenye wana play hizi vitu ndo the problem in the first place.
No, players ni constant.
Enda tu kwa club sahi, like utaona wasee watapiga hizo songs za Nigerians like kama tano za kufuatana,
Back to back.
Na mtamka mbambike.
then anaingiza hapo ya Kenya moja, like wanakuwa so nini bana,
Hebu imagine angecheza tano mukae. Mumwambie ah, then acheze tano Kenya mwamke mbambike. You see the difference it would eventually cost. Hangewahi jaribu kucheza anything less than what you guys have demanded.
because wasee wanapenda.
Exactly, so it's the listeners.
But ukiangalia hivyo huwezi kusema the listener kwa ajili mimi niko na track, mbona sipeleki to the target market wenye watalike hiyo song? Kwa ajili ukiangalia vizuri, fan wote huko nje, fan ndo ana marketingi the artist.
Ndio.
Ni fan ndo ana market na it's the artist's job to make convince this person to become my fan.
And that is why social platforms kama inaitwa Spotify na hizo zote zili make now vitu kama hizo super easy. You can now easily identify with the tracks you want with the artists you prefer.
So we can basically say our Kenyan artists hawajiput out there vizuri to the point that tunakuwa fans wao, because
Mm.
Wanajiput ni sisi hatu appreciate enough.
let me tell you something, eh? Niambie mbona fan wa Octopizzo atabishana na mimi vibaya sana, fan wa Khaligraph atabishana na mimi vibaya, but kuna mtu nitawambia Elani ataniuliza Elani ni kina nani,
Because of hiyo kitu tulikuwa naongea juzi kwa studio, unaona kitu inaitwa consistency.
because of boom. Sasa ndio hiyo nakwambia, it's up to the artist kuget.
Yeah. You have to keep going, you have to keep going, you have to keep going, you have to keep going.
Unafai kuwa hata kama like you don't have that money ya kwenda studio kurecord music, kuna vitu zenye unafanya kwa ground watu hey, ita get the crowd kukuja kwako.
Zita blow up, eh?
Ni kama like ukichukua vizuri, let's take comedians wenye wako States. Sijui how comedians run in Kenya, so mi nitasema States kwa ajili hiyo ndo naweza fanya research.
They are funny.
See, they're funny. Au majamaa wanaendanga back to back kwa night clubs. Hadi kabla Chris Rock a release the recent special yenye ali release, alikuanga back to back kwa ma night club, anaandikanga jokes, anaandika jokes, anaona hii na hit nikisema kwa crowd, hii na miss, hii na miss, ako na so many misses na a couple of hits. Sasa the couple of hits ndo anaenda anaipeleka Netflix, anazisema kwa ajili zote zili hit back to back. But how many artists? Me personally naongea hivyo kwa ajili mimi nilikuwa artist, still am, but iko pending, eh? Sikuwa na get myself out there. So nilisema it's my fault kwa ajili sijulikani.
Yes.
So ni artists wangapi huko nje wanasema it's my fault kwa ajili sijaenda Alchemist, sijaenda whatever platform yenye iko.
None. Few. Few. Few.
That's why I say hakuna vile artist anaweza kaanza kublame like, ah, ni listeners, ni Wakenya hawataki kusikiza. Kwa ajili I tell you, nikiambia mtu mwenye tumejuana, let's say tumejuana na mtu for like 3 weeks, alafu all of a sudden nimwambie, sikiza hii ngoma yangu, ama nimwekee kwa masikio nimwambie hii ngoma yangu, ataambia the next person mwenye tunajuana naye, unajua Sage anaimbanga, do you know Sage makes music, you know? So It's not a matter of ati Wakenya ndo hawataki kusikia. People out there just want to support you. Angalia Steve Simple Boy. How did he blow up?
Mm.
Si alikuwa out there.
Mm.
Not that his music was great.
He was unique. He's a unique character. His uniqueness is so good.
Yeah.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Exactly. It's the point that alijieka out there.
Yeah, so.
Hata kama it's not good music, I'm putting air quotes, but alikuwa out there, roho safi.
Yeah, kujiaminia.
You are listening to, hadi kulikuwanga na back in the day, Chantel ametokelezea.
Yeah.
That song wasn't good, but ili, hey, exactly.
But ili blow up like
Yeah, nini uji ya kampo na matop player.
But hii sasa na get meaning, sijai get.
Eh, uje get top player ni nini? Kai.
Ndio venye amesema ilikuwa chafu sasa ndio inaanza kuona by the way.
Tuliachia wapi?
Lakini bado kumbuka kwa gengeton zote kila mtu hapa kuna chenye amecomment about gengeton.
Na ndio tulikuwa tunakula.
mm.
Go back to that comment.
Mm.
Was it building the gengeton? Was it destroying it?
Sahihi.
You see? Also pia go back pia hapo. Juu it's a 50-50. Juu ndio gengeton ame kama ameshake ass, zingine ni ugly asses. Yeah, that's what they're doing, but people wengine wana shake ass.
Unajua issue
If you don't like it, you don't have to say it's bad, just swipe next.
hapana, you're
Mm.
You know the reason as to why unaona msee ana comment, eh?
forgetting.
Like negativity.
Una comment.
Si ati anasema huyu msee anamchukia.
Ah ah, ni hiyo. Si unakumbuka,
Ni hiyo ya like ana feel like huyu msee anafaa kufanya something ingine yenye
unaona
No one gives a better option.
like we are looking up to you.
But no one gives a better option.
We are looking up to you.
kuna Sauti Sol, there's a better options huko.
Mm.
Umesikia?